Na nitoke kidogo katika historia na utume sehemu ambapo umefanya, tuje katika mazingira ya sasa na namna ambavyo unaona wito kwa sasa hasa kwa vijana. Tunafahamu tuko katika mazingira tofauti, lakini pia ukizingatia namna vijana siku hizi kuitikia wito, zipo namna tofauti, lakini mbili ambazo sisi tunajaribu kuziona, moja ni kijana mwenyewe kuitikia kama ambavyo wewe ulikuwa unatamani uwe misionari wa Afrika. Lakini nyingine siku hizi wapo wazazi pia ambao nao wanajaribu kuwaonyesha njia watoto. Sijui kwa upande wako unazisemeaje hizi namna mbili na hali ya wito kwa sasa?
Asante sana. Zote ni njia pacha, njia pacha ambazo mmoja anachagua au mmoja anapaswa kupita, lakini zimekuwepo tangu awali, ama unakuwa ni msukumo wa wazazi ama ni hamu ya mtu mwenyewe. Lakini iko ya tatu
Hiyo unatuongezea sisi. Ndio.
ambayo kwangu nimekuwa nikiiona mara kadhaa ni mvuto wa watu wengine, kwamba nimesoma shule fulani alafu watu watatu wanne tuliokuwa nao wameingia huko, basi na mimi naanzia hapo, na inakuwa sehemu ya kuitwa, inakuwa sehemu ya kuitwa.
Ndio. Ndio. Naam.
Kwa hiyo zote zinaweza kuwa sehemu. Leo hii nafikiri hii ya pili ya msukumo wa wazazi inaanza kupungua, inaanza kupungua kwa sababu ya hizi sera za uhuru, kila mmoja anapaswa kuchagua anachotaka na vitu kama hivi, inaanza kupungua.
Ndio.
Inayokomaa sasa ni ile hamu ya mtu mwenyewe, hamu ya mtu mwenyewe ambayo pengine wakati mwingine ilikuwa pia ina changamoto zake, kwamba kuna watu walijisikia kuingia kwenye wito fulani, lakini kinyume chake wazazi hawakuwa tayari au jamii haikuwa tayari.
Kwa tayari ni kweli.
Haikuwa tayari. Kwa mfano anasema mzazi yeye ni mhandisi na angependa mtoto wake awe mhandisi kwa sababu anajua kwamba huku ndio kuzuri.
Ndio. Hadithi wewe mhandisi.
Kwa hiyo walikataa kabisa wengine.
Ndio.
Wengine waliamini katika maisha ya ndoa kwamba tunatakiwa tupate watoto, tupate wajukuu.
Ndio. Wanataka wajukuu.
Kwa hiyo waliweza kukataa pia.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kwa maana hii ya hii falsafa ya uhuru, mtoto aachwe achague, inaanza kukomaa. Na ndio maana unaona kwamba hata miito imeongezeka, si tu kwenye mashirika lakini hata kwenye majimbo. Tunaona kwa mfano hapa Tanzania kumelazimika kuanzishwa seminari nyingine kule Kahama, Mwenda Kulima kama sijasahau, seminari ya Nazareti.
Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu kwamba ongezeko ni kubwa, na mimi nafikiri ni matokeo ya hii kwamba sasa kijana ana nafasi ya kuchagua kile anachojisikia, lakini pia watu wanaanza kuona kwamba hitaji ni kubwa, na wala maisha si kuwa na ndoa tu, kwamba wito si kuwa na ndoa tu au kuzaa watoto tu, kumbe unaweza ukaishi pia kwa namna nyingine.
Ni kubwa. Ndio.
Kwa ongezeko la miito hapa Tanzania ni kubwa zaidi, ni kubwa zaidi, na nafikiri kwa sababu hiyo. Lakini labda hii ya tatu ambayo pia kwamba watu wengine waliamini kwamba ukienda seminarini mpaka utoboe ni ngumu, lakini kumbe wanaona kwamba mbona wale wale tuliokuwa nao wanaenda, mbona kaka zetu wamefika. Kumbe labda pengine zilikuwa hadithi ambazo zilikuwa tu zinatisha, kwa hiyo watu wanaogopa kwenda kwa sababu wanajua ukienda huwezi kumaliza na vitu kama hivi. Kwa hiyo sasa hivi vitu vimekuwa wazi zaidi, watu wanaona, kwa hiyo wanasema kumbe inawezekana, kumbe inawezekana, na wanafanya vizuri. Kwa hiyo ongezeko limeongezeka, na niendelee tu kusema kwa maana ya kwamba hizi njia tatu tulizozitaja, labda na zingine ziko ambazo tunaweza tukazitaja kwa namna nyingine, lakini kubwa ni kuzingatia hamu ya moyo wako. Hamu ya moyo wako ndio wito mkubwa zaidi, kwamba moyo wako unakuambia nenda kwenye ndoa, lakini rafiki zako wameenda
Wanakuambia padre.
utawa, upadre.
Ndio.
alafu na wewe unaamua kuacha kufuata moyo wako, huko utaenda kuwa mateso, kwa sababu moyo daima utakuwa unataka kitu kingine kuliko kile ambacho unaenda kukiishi. Na itakapotokea hauko tena na wale rafiki zako, uko peke yako, changamoto kadhaa utakapozipata utajikuta unaanza kujilaumu mwenyewe na labda hata kusingizia wengine. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kusikiliza hamu ya moyo, na hii ndio inayofanya uweze kubaini wito wako hasa ni nini. Tukifanya hivyo, basi ni wazi kwamba tutakuwa tunafika kufanikiwa kadri inavyowezekana.
Kabisa. Na baba, umezungumza pia hapa kwamba pengine kuna wengine walikuwa wanaona ni kufika yani mpaka utoboe uwe padre sio kazi rahisi. Na imani pia na wewe kuna baadhi ya changamoto ambazo umezipitia, walau chache utushirikishe.
Changamoto ziko kadhaa kwa sababu safari yangu haikuwa nyepesi moja kwa moja, kwamba nimetaja mwenyewe niliwahi kujiunga na shirika la wamisionari wa Afrika nikiwa mwaka wa kwanza falsafa nikatolewa.
Ndio.
Ile ikawa changamoto. Ni kweli kwamba kuna mahali unakosea, lakini unapokosa kila ambacho ulikuwa unafikiri kukifanya kwa wakati ule, kuna kitu kinakuja. Na mara kadhaa huwa tunasahau kwamba kuna mahali huwa tunakosea. Kwa labda hata tunawalaumu wengine kwamba yule amesababisha yule, lakini kumbe kuna mahali ambapo tumekosea. Kwa hiyo ilitokea kwenye maisha yangu. Basi nikarudi nyumbani, nikaanza kufanya maisha yangu kwa mfumo mwingine, nikaamua kwenda chuo kikuu, lakini bado kukawa kuna changamoto nyingine. Nikarudi, nikaenda kufanya kazi, nikafanya kazi, lakini baadaye tena nikarudi. Kwa hiyo nimefika kule nikiwa Nairobi kule Kenya, mwaka wa kwanza wa teolojia, nikalazimika kuhamishwa tena kuja sehemu nyingine na kuwaacha wengine kule. Kwa hiyo haikuwa rahisi vile, haikuwa rahisi, lakini yote yalikuwa ndio safari, Kwa hiyo changamoto zipo, lakini mimi bado ninaamini kitu kimoja kwamba mpango wa Mungu daima huwa unakamilika.
Ndio. Ulimaliza, yani ulifanikiwa kusoma kozi nzima?
Sikumaliza kwa sababu ni semester tu ya kwanza, changamoto ilikuwa ya fedha. Kwa watu ambao waliniahidi kwamba wangeweza kuniunga mkono, kwa hiyo wakapata changamoto, kwa hawakuweza.
Ndio.
Kwa hiyo sikuweza kupata fedha kwa ajili ya chakula, sikuweza kupata fedha kwa ajili ya ada.
Ndio.
Kwa hiyo ikanilazimu tu niache.
Lakini ulisoma kwa miezi kadhaa.
Kwa hiyo walau mwezi mmoja hivi na nusu, mwezi mmoja na nusu hivi, ndio muda mchache kabisa sikuweza.
Okay, muda mdogo sana.
Kwa hiyo ndio changamoto zenyewe za maisha.
Ni kweli.
Changamoto zenyewe za maisha.
Baba, tunakushukuru, tumepita sehemu ambayo imetuweza kutufikisha katika safari yetu hii ya wito, na wengine wameweza kufahamu safari ya wito ilikuwaje. Lakini tunapomalizia basi, machache ya kumalizia, moja kabisa ni kuhusiana na, sijui tunawekaje hili, lakini